Umoja wa Mataifa umesema katika ripoti yake kwamba mamlaka za Urusi zinawatesa wafungwa wa kiraia katika maeneo inayoyakalia nchini Ukraine, ikiwa na pamoja na unyanyasaji mkubwa wa kingono ambao umeratibiwa mpaka hivi sasa. Umoja wa Mataifa umesema katika ripoti yake kwamba mamlaka za Urusi zimewatesa wafungwa wa kiraia katika maeneo yanayokalia nchini Ukraine. Katika ripoti mpya, ofisi ya haki za kibinadamu Umoja wa Mataifa imethibitisha kwamba Urusi tangu kuanza kwa uvamizi wake kamili ndani ya Ukraine Februari 2020 imewaweka wafungwa raia wa Ukraine katika mfumo thabiti ya ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa waliwahoji jumla ya raia 216 walioachiliwa kutoka kizuizini katika maeneo yaliyoshikiliwa tangu Juni 2023. Mnamo Mei 2025, mamlaka ya Ukraine iliripoti kwamba karibu raia 1800 wa Ukraine walikuwa wakizuiliwa na Urusi, ikisisitiza kwamba idadi halisi inaweza kuwa kubwa zaidi ya hii ambayo imekuja kuonekana ama imeripotiwa kwa hivi sasa. Ebana, hii ni moja ya habari kubwa ambayo watu wengi hivi sasa wanaiongelea dunia mzima, madhara ya vita vya Ukraine na Urusi vinavyochukua ulimwengu kwa nafasi kubwa zaidi duniani kote. Sasa hivi moja ya matatizo makubwa ambayo yameripotiwa ni kama hivi, ambao wahanga wa mateka ama wahanga wa vita ambavyo vinaendelea kati ya Ukraine na Urusi kwa zaidi ya miaka mitatu mpaka hivi sasa, kuanzia 2022 mpaka hivi sasa 2025 wakipigana, lakini jambo kubwa ambalo wamelipambania ni mipaka, kila mmoja akitetea upande wake wa kwamba yupo sahihi na mwingine hayupo sahihi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mmoja anafungamana na NATO na mwingine ni mpinzani mkubwa wa upande wa NATO, jambo ambalo linachochea mgogoro huu kudumu kwa muda mrefu na hata kupelekea changamoto kubwa ambazo Umoja wa Mataifa umeona uje mbele kuja kujadili jambo hili na kutafuta labda suluhu inaweza kupatikana.